BMG pamoja daima.
Ni katika kata ya Iyogelo, wilaya ya Bukombe mkoani Geita. Hapa mbunge wa jimbo la Bukombe Doto Biteko, ambaye pia ni naibu waziri wa madini, anazungumza na wapiga kura wake kupitia mkutano wa hadhara. Biteko wanatumia mkutano huu kuwahimiza wazazi na walezi kuongeza juhudi za kuwapeleka watoto shule kwa manufaa ya baadaye.
Lakini wenye wajibu wa kuwatengenezea miundombinu ya kubadilisha maisha yao ni sisi wazazi wao. Hawa watoto mnawaona hapa, baada ya muda wao ndo watakaokuwa wabunge. Baada ya muda rais atatoka katikati yao. Baada ya muda wa mawaziri watatoka humu. Baada ya muda wakuu wa wilaya watatoka humu, wakuu wa mikoa watatoka humu. Hawawezi kuwa wakuu wa mikoa, hawawezi kuwa wakuu wa wilaya kama hatujawasomesha. Tujinyime watoto wetu wakasome.
Paulo Kajinge ni mmoja wa wanafunzi wa shule ya sekondari Busonge iliyopo kata Iyogelo. Anamuomba mbunge Biteko kusaidia utatuzi wa changamoto kadhaa zinazoikabili shule hiyo, ikiwemo uhaba wa vifaa na walimu wa masomo ya sayansi.
Shule yetu ya sekondari Busonge ina upungufu wa walimu wa masomo baadhi, mfano somo la sayansi. Wanafunzi tuko 383, lakini kuna mwalimu mmoja tu wa sayansi. Kwa hiyo Mheshimiwa Mbunge, tunakuomba utusaidie au swala hili uliangalia kwa macho mawili ili tuweze kufaulu masomo ya sayansi, kwani ndio masoko yenye ajira zaidi katika Tanzania mpya ya leo ambao mnasema Tanzania ya viwanda. Mheshimiwa Naibu Waziri, naomba tena nifikishe malalamiko yetu. Sisi kidato cha nne, Mheshimiwa diwani na mtendaji wa kata wametusaidia kukaa hapa hizi kambi katani, lakini tuna tatizo la upungufu wa maji. Mradi hapo shuleni tunao kisima tunacho, lakini maji ni kidogo, kila muda anakuwa katika mara kwa mara.
Mbali na sekta ya elimu, pia mbunge Biteko anatumia mkutano huu kuwatoa hofu wakulima na wafugaji walioomba kutengewa eneo lenye ukubwa kilomita 60 kutoka pori la akiba la Kigosi Muyogosi kwa ajili ya shughuli zao.
Rais aliahidi kwamba serikali inatambua mahitaji ya ardhi kwa ajili ya ufugaji kwa wananchi. Akasema serikali inakwenda kulifanyia kazi. Na ili mjue Mheshimiwa Rais alikuwa anamaanisha, Ijumaa iliyopita Waziri wa Maliasili na Utalii alikuja Bukombe akatembelea maeneo mbalimbali. Mheshimiwa Waziri ameondoka, wamepitia maeneo. Hatua inayofuata ni kwenda kuandaa ramani ili wajue ni wapi tunapunguza kwa ajili ya kuwapatia wananchi maeneo. Kwa mimi niwaombe, ili jambo liko kwenye mchakato, mliache. Kule Sikonge wameshakamilisha, sasa zamu imekuja Bukombe na sisi tuweze kupata eneo.
Lakini si hayo tu, pia kuna suala la upanuzi wa mtandao wa barabara katika jimbo la Bukombe. Na hapa Joel Nyanda ambaye ni fundi sanifu mkuu TARURA wilaya ya Bukombe anafafanua zaidi.
Barabara hizo tunazifungua, zingine zitapita kwenye mashamba ya watu. Sisi kama TARURA hatuna barabara, barabara zile ni zenu wananchi. Tutapita muda usio mrefu maeneo hayo ambayo barabara tunafungua, tutakutana na serikali za vijiji, tutawauliza nyie, barabara hii mnataka ipite wapi? Mtatuelekeza sisi, bwana, tunaona ipitie hapa. Ikigusa mti wako, hiyo ni sadaka ya nchi. Ikigusa shamba lako, ujue kwamba ni sadaka. Usije kaniuliza mimi, mtakubaliana nyie kule kwamba tumeamua kwamba barabara hii ipite.
Mbunge Biteko yuko jimboni kwake kuwaeleza wananchi utekelezaji wa ahadi alizozitoa na mipango ya maendeleo katika jimbo lake. Kutoka hapa Bukombe mkoani Geita, naitwa George Binagi.
BMG pamoja daima.